Sugo Chitete ni mwandishi wa habari za uchunguzi na naibu mhariri mkuu wa gazeti la kila siku la Malawi The Nation huko Lilongwe. Kila asubuhi anafika kazini akiwa na imani kwamba uandishi wa habari ni wito wa kutoa taarifa za ukweli kwa wasomaji. Chitete na waandishi wengine kadhaa wa habari nchini Malawi walihudhuria mfululizo wa mafunzo yanayoangazia ukweli ambayo yanawapa waandishi wa habari ujuzi wa kugundua habari potofu na habari zisizo za ukweli.
The training has brought that kind of reminder and awareness.
Mafunzo haya yameleta mwamko na kutukumbusha kwamba kila tunapoandaa habari au kila wakati tunapofanya mahojiano na mtu lazima tuwe makini na taarifa za uongo ili wasikilizaji wapatiwe taarifa za kuaminika.
Each time we are doing stories, each time we are interviewing somebody, we must pay attention to deepfakes or to fake statements, so that audiences are given credible information.
MISA Malawi, bodi ya ndani katika taasisi ya vyombo vya habari ya Kusini mwa Africa, inaendesha programu hizi kwa msaada wa mashirika mbalimbali ya kimataifa.
We have DW Academy of German, which has been supporting the core of our work at MISA Malawi in terms of the capacity building project for Malawi journalists.
Tuna DW Academy ya Ujerumani ambayo imekuwa ikisaidia kazi zetu za msingi katika MISA Malawi kwa misingi ya kujenga uwezo wa miradi kwa waandishi wa habari wa Malawi.
We have a partnership with UNESCO looking at supporting election reporting in general, which we have also been able to tap into to support the areas of fact-checking.
Tunashirikiana na UNESCO kuangalia kusaidia ripoti za uchaguzi kwa jumla, ambapo pia imewezesha kufikia maeneo ya kuangalia ukweli kuhusu taarifa.
Matonga anasema mradi wa elimu ya uandishi wa habari wa MISA Malawi unatoa mafunzo kwa waandishi wa habari wa Malawi ili kuzuia kuenea kwa taarifa potofu na za uongo ambazo ni muhimu hasa wakati nchi inapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka 2025.
We had listened to a tragic death of a vice president, and there's a lot of fake stories which were being speculated about what happened for the plane to crash.
Hivi karibuni tulishuhudia kifo kibaya cha makamu wa rais na kuna habari nyingi za uongo ambazo zilisambaa kuhusu kile kilichotokea katika ndege iliyoanguka.
These incidents remind us and points at how dangerous fake news can be.
Matukio haya yanatukumbusha jinsi habari za uongo zinavyoweza kuwa hatari.
We are heading towards an election.
Tunaelekea kwenye uchaguzi.
Previously, we had an
Maeneo ya kuzingatia ni pamoja na kuangalia ukweli wa wanasiasa na madai yanayohusiana na uchaguzi na kuthibitisha maudhui ya vyombo vya habari kama vile picha na video kwa kutumia zana kama vile Google Image Search.
I get selective to news which I tend to believe or not because of the social media, fake news, fake posts which are happening nowadays.
Ninachagua kuhusu habari ambazo ninaziamini au la, kwa sababu ya habari za uongo katika mitandao ya kijamii, machapisho bandia ambayo yanatokea siku hizi.
So that's it.
Hivyo ndivyo hali ilivyo, siwezi kuamini chochote.
I can't trust anything.
Wakufunzi wanasema habari za uongo zimekithiri nchini Malawi kwa kiasi kikubwa. Ni kutokana na watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao wanakimbilia kuwatapeli waandishi wa habari kwa kuchapisha habari ambazo hazijathibitishwa, za udanganyifu au hata kuvumbuliwa.
Because also sometimes as media, we have fallen into this trap where the stories that we tell are only of those in the echelons of power.
Kwa sababu pia wakati mwingine kama vyombo vya habari tumeangukia katika mtego huu ambapo taarifa tunazosema ni za wale ambao wako katika uongozi.
We are not telling the people stories. So the people now, the former audiences, have become their own storytellers.
Hatuzungumzii taarifa zinazowahusu watu. Kwa hivyo hivi sasa watu, watazamaji, wamekuwa waandishi wa taarifa zao wenyewe, na kwa hivyo shida iliyopo ni kwamba hawana ufahamu kuhusu vyombo vya habari. Tumeona picha walizopiga, picha za kutisha walizochapisha, hawajui madhara yaliyopo katika maadili.
The people now, the former audiences, have become their own storytellers.
Chitete anasema mafunzo hayo yamemsaidia kukua kitaaluma na hivi sasa anatumia ujuzi huo kuwasaidia waandishi wengine wa habari katika kuangalia ukweli wa taarifa kabla ya kuzitoa.
Because I've become aware that every time I'm doing a story, every time I listen to some statements, especially political statements, I have to fact check, I have to verify, to be double sure.
Kwa sababu nimekuwa makini kila wakati ninapoandaa taarifa, kila wakati ninaposikiliza kauli fulani, hasa kauli za kisiasa, lazima nichunguze ukweli. Lazima nithibitishe mara mbili ili kuwa na uhakika.
So in the absence of such a training, sometimes you make use for granted.
Kukosekana kwa mafunzo kama hayo, unafahamu kwamba wakati mwingine unatumia fursa inapokuja.
Hata hivyo, Chitete anasema baadhi ya mashirika na idara za serikali bado zinasita kutoa taarifa zinazohitajika kuthibitisha habari hizo, na hatua hii ya kuzuia taarifa inatatiza juhudi zao za uandishi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.